Nasikia kelele baba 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 baba. Makelele yote ya nini nyie? Hamsomi, mko mnapiga tu makelele. Eh, Amina. Amina, mamako anahangaika na bagia asubuhi asubuhi na beseni. Anauza ili apate ada usome. Lakini huko hapo unapiga kelele. Wewe Stefano, wewe unajua kabisa babako kazi ya gereji ilivyo ngumu, yule baba nyie anahangaika. Unapiga kelele badala ya kumuonea huruma babako. Kumbuka wewe pia ni mwanaume, baadaye utakuja kuwa mzazi. Eh? Ni watoto. Elimu ni kitu cha muhimu kuliko kukaa hapo unapiga kelele. Anatokea mmoja na anakuja ubaoni, anaandika maswali, mnaanza kujibu. Eh? Fatuma, dadako amejinyonga juzi. Amepata ujauzito amejinyonga. Wewe uko hapa na vivulana mmekaa hapa mnafanya hey, toka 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 toka. Kila mtu akakaa upande wake. Mnazungumza nini? Mmekuja hapa shuleni kusoma wanangu. Eh. Mimi ningekuwa sijasoma nisingekuwa hapa nawafundisha nyinyi. Na mimi ninafundisha tu kwa sababu ya moyo wa upendo, lakini ningekuwa zangu nafanya kazi benki huko. Nikasema kwa nini nikafanye kazi benki? Kwa nini nisiwafundishe na wengine wewe na akili? Eh? Someni. Elimu ina faida, elimu haina mwisho. We Mariamu, kwa hiyo unataka uwe unauza maparachichi kama mamako? Eh, ndio unatakiwa usome ili umsaidie mamako, mjenge nyumba angalau ya mabati. Mamako anaishi nyumba ya manyasi mpaka leo. Wewe uko unapiga piga makelele. Komaa, soma, umkomboe mamako kwenye umaskini. Sawa jamani? Someni wanangu. Tulieni msome, tulizeni akili. Na mkusanye daftari mzikute ofisini. Jinga kabisa.